Ifahamu nyota ya mshale kwa undani zaidi na tabia zake. Kumbuka nyota hii ni ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Alama yao ni mshale, asili yake ni moto. Sayari inayotawala ni Jupiter, inawakilisha ukuaji, bahati na falsafa. Rangi ya bahati ni bluu ya kifalme, zambarau na nyeupe. Nambari ya bahati ni 3, 9, 12, 21 na 30. Alama yao ni mshale unaopaa juu, ishara ya kutafuta ukweli na hazma kubwa. Tutazame tabia na mienendo ya nyota hii ya mshale. Wachangamfu, wacheshi na wasiochoka kutafuta maarifa. Wapenda uhuru wa mawazo, safari na maisha. Wenye mtazamo chanya, wanapenda kuchunguza kila kitu. Watu wa falsafa kupenda kujadili maisha, dini na maana ya uwepo. Wana uwezo mkubwa wa kuhamasisha wengine. Tutazame sasa mapungufu ya nyota hii ya mshale. Wanaweza kusema ukweli bila kupepesa hata kama unaumia. Wanaweza kuwa wasiojali sana mipaka ya kihisia ya wengine. Hutamani sana vitu vipya hadi kukosa msimamo. Wanachoka haraka katika mahusiano yasiyo na msisimko. Tutazame mapenzi na mahusiano kwa nyota hii ya mshale. Mshale ni wapenzi wa uhuru na uhalisia. Wanapenda mahusiano ya wazi, ya kweli na yasiyo na mzigo wa kihisia kupita kiasi. Wana hisia za kina, lakini si rahisi kujifunga mapema. Wanahitaji mpenzi anayewaelewa kimawazo na anayesubutu. Wanapendana zaidi na nyota ya punda na simba. Hawa wanashibana kwa moto na shauku. Ndoo na mizani wanaendana kiakili na kijamii. Mapacha ni kinyume chake, huvutana na tofauti za kiakili. Katika mahusiano wanapenda kweli, ni waaminifu, wachangamfu na wa msisimko. Hawapendi wivu, kizuizi au udhibiti. Wanataka mpenzi anayeweza kuwa mshirika wa safari ya maisha, si mzigo wa kihisia. Tutazame kazi, vipaji na mafanikio kwa nyota hii ya mshale. Mshale anapendeza sana kwenye kazi zifuatazo: mwandishi wa habari, mzungumzaji wa hadhara, mwalimu, profesa, mchunguzi wa falsafa au dini, mwanasiasa, mjasiriamali wa safari au wa kimataifa, mchunguzi wa masuala ya kigeni au ushauri wa utalii. Wanafanikiwa zaidi kwenye kazi zinazowapa uhuru wa kutoa mawazo, kusafiri au kuwasiliana na watu wa tamaduni mbalimbali, kusoma, kufundisha au kuielimisha jamii. Tutazame katika fedha na mali kwa nyota hii ya mshale. Mshale hupenda kutumia fedha kwa uzoefu, si lazima kwa vitu vya kifahari. Wanatumia pesa kusafiri, kujifunza au kujaribu mambo mapya. Mara nyingine hujikuta na matatizo ya kifedha kwa kutumia zaidi ya walivyojipangia. Ushauri kuhusu jambo hili: jifunze kuweka akiba kwa ajili ya ndoto kubwa. Punguza matumizi ya ghafla, tenga muda wa kutafakari kabla ya manunuzi makubwa. Tutazame afya na mwili kwa nyota hii ya mshale. Sehemu dhaifu ni mapaja, ini na mishipa ya fahamu. Wanapenda mazoezi ya nje, michezo ya ushindani au yoga ya kimawazo. Huchoka wanapokuwa kwenye mazingira yanayowabana au yasiyo ya kimotisha. Ushauri kuhusu jambo hili: dumisha utaratibu wa mazoezi, epuka ulaji wa kupitiliza au pombe kupita kiasi. Jupiter huongeza sana tamaa. Tutazame familia, marafiki na jamii kwa nyota hii ya mshale. Mshale ni marafiki wa kweli, wachangamfu na wa msaada. Hufurahia kusimulia hadithi, kushirikiana mawazo mapya. Familia huona upande wao wa kisanii, lakini mara nyingine huona kama ni wambali wa kihisia. Wanapendelea urafiki wa watu wanaowaheshimu kwa uhuru wao, familia yenye mazungumzo ya kina, uhuru na heshima ya kimaamuzi. Tutazame maisha ya kiroho na undani kwa nyota hii ya mshale. Mshale ni wanafalsafa wa asili, daima wanatafuta maana ya maisha. Wanavutiwa na dini tofauti, safari za kiroho kuliko mafundisho pekee. Ushauri kuhusu jambo hili: jitafakari, sio kwa kulinganisha, bali kwa kusikiliza roho yako. Changanya usomi wa kiroho na utendaji wa kivitendo. Tutazame changamoto kubwa kwa nyota hii ya mshale: kukosa subira na uthabiti, kukimbia hali ngumu kwa sababu ya kutaka uhuru. Kusema sana bila kufikiria athari kwa wengine, kujitoa kwenye mahusiano au kazi kabla ya kuangalia undani. Tutazame mafanikio na upekee wa nyota hii ya mshale. Wanaweza kuwa mabalozi wa matumaini, walimu wa kiroho au wasanii wa maisha halisi. Wakijifunza kuweka mizani kati ya uhuru na uwajibikaji, hufikia mafanikio makubwa ya kitaaluma, kifamilia na kiroho. Upekee wao mshale ni mshale unaotafuta ukweli, huwaka moto wa matumaini na hufundisha dunia kutazama mbali zaidi ya leo. Mshale ni kama mshale wa hekima ulioelekea angani, unaotafuta uhuru, maarifa na uzoefu wa kipekee. Ni wa kweli, wa kuchekesha, wenye moyo wa kusamehe na tamaa ya kuona dunia ikibadilika. Wakijifunza kuzingatia pia moyo wa wengine na kudumu kwenye malengo yao, wanaweza kuwa viongozi wa mwanga na matumaini kwa wengine. Ni matumaini yangu umeielewa nyota ya mshale kwa undani zaidi na tabia zake. Basi ni kuombe usubscribe, kulike na kushare video hii. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.